Sasa tuingie kwenye mada ya siku kuhusiana na mchezo wa Tong il Moo Do na Bwana Clarence Mwakio yuko ndani ya studio ambaye ni mwenyekiti wa mchezo wa Tong il Moo Do. Ni mchezo ambao mlikuwa haumujui, lakini hivi sasa bila shaka watu wengi wanaufahamu. Tueleze kuhusiana na ratiba ambazo zitakuwa mwaka huu na pia mwakani, mnapanga mambo gani?
Mwaka huu bado tuko na events mbili. Kwanza Disemba tarehe 17 tutakuwa na mashindano ya kitaifa ambayo timu tofauti tofauti zitakuja Mombasa pale Mama Ngina Drive katika mashindano ya teams.
Naam.
Watashindana katika viungo mbalimbali, forms, sparring na special techniques, na team zitakuwa na wachezaji watano kila upande, na pia vile vile kutakuwa na mashindano ya kibinafsi ambapo watashindana katika vitengo mbalimbali pia.
Na kitu ambacho pengine watu hawajui, pengine kuna vilabu ambavyo viko katika sehemu mbalimbali, maanake hata jana tulikuwa na timu ya kabadi hapa na watu wengi wanataka kujiunga, wanaweza jiunga vipi?
Oh, ndio. Ndio.
Vipo vilabu ambavyo mtu anaishi Nakuru, mwingine yuko Migori, yuko Kilifi, yuko Mombasa, anaweza jiunga vipi na mchezo wa Tong il Moo Do?
Tuko na vilabu sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa hivi sasa tuko na vilabu Mombasa, Nairobi, sehemu ya Western, Kakamega, Kitale, vile vile pia tuko na upande wa Limuru na Meru pia tuna vilabu, na vile vile katika mipangilio yetu ya the first quarter 2017 tunapanga kufungua vilabu vingine sehemu ya Kilifi County, Kwale County pia vile vile, Isiolo, upande wa Isiolo pia, na tutatia bidii nusu wa mwaka ujao tuweze kupeleka mchezo sehemu za northern part of the country.
Naam. Naam.
Kwa hivi sasa tuna train instructors tuweze kuwatuma sehemu mbalimbali. Hata hivi leo nimekuwa sehemu ya Naivasha na vile vile wanataka wakufunzi huko, na vile Naivasha ni karibu na Nairobi, tutafanya mipango by February tuwe na klabu moja upande ya Naivasha.
Mtazamaji, unaweza tupigia simu kama pengine una swali lolote kuhusiana na mchezo wa Tong il Moo Do, kama ilivyo ada siku hizi. Tupigie simu nambari bila shaka mwenzangu Innocent Matara atakushughulikia, atakupatia nambari kwenye runinga ili uweze kutupigia simu. Tupigie simu, tumia rafa nambari 22155 simu 0719012311 ama 07191295 55. Tupigie simu na utueleze kuhusiana na mchezo wa Tong il Moo Do. Kama una swali, Clarence yuko hapa ataweza kulifafanua kuhusiana na mchezo wa Tong il Moo Do. Unaona mchezo hali kama nilivyokuuliza mwanzo hivi sasa, je, umeboreka kiasi gani na pengine mpango wenu miaka inayokuja mnajiona mkifika wapi?
Kwa hivi sasa mchezo umepanda standards juu, membership ina increase. Mchezo vile unapata umaarufu ndio watu wengi wanataka kujiunga. Kwa hivi sasa watu wengi wanajiunga na mchezo huu katika zile skuli ambazo tulikuwa tuna train wanafunzi wengi wanazidi kuingia, na vile clubs zinaongezeka pia tunatarajia mashindano yatakuwa very competitive. Kama yale mashindano tumekuwa nayo mwaka huu, kama yale ya kimataifa Mombasa Open International Championship, mashindano yalikuwa very competitive. Washindi kwa hivi sasa hatuwezi jua ni nani atashinda. Na tukienda pia katika mashindano nje ya nchi unapata pia mshindi aweza kuwa huyu mchezaji ama yule mwingine. Na pia unapata katika hizi weights ndogo ndogo, tumepata wachezaji ambao wanaweza shindana na wale wenzao kama Thailand, Filipino na Korea vile vile. Yeah. Kwa hivyo tunaweza sema pia kwa upande wa wanaume kuna increment ya membership, na pia kwa wanadada pia kunao wanadada ambao wanazidi kutrain zaidi, na mwaka ujao vile tunatarajia timu nyingi zije katika yale mashindano ya kimataifa, mashindano ya kinadada yatakuwa very competitive kwa vile wale wa kule wanataka kuja, na hapa pia tunao wachezaji wengi sana wa kike ambao wanaweza shindana nao.
Na pengine kuna watu wote wamepata fursa ya kwenda nje, manake ipo michezo ambayo ukifanya watu kutoka nje wanakuona, wanajua talanta yao, na pengine unapata nafasi unaenda nje kuonesha umahiri wako.
Kwa hivi sasa mchezo wa Tong il Moo Do kwa kimataifa bado huja turn professional, lakini tuna mipango ambayo tunataka kuchukua wachezaji wetu kadhaa tuwapeleke mafunzo huko nje. Kuna training center mzuri sana Thailand ambayo ndio iko na International Martial Arts Academy yetu, na pia vile vile kuna IPLC kule Philippines ambapo kuna wakufunzi wengi na training nzuri, na pia vile vile kuna wakufunzi wetu tunataka kuwapeleka sehemu ya Germany. Tuna timu mzuri sana Germany, na juzi nilikuwa naongea na rais wa Federation ya Tong il Moo Do huko, na akatuhakikishia kuwa mwaka ujao wataleta timu kubwa sana kutoka Ujerumani.
Naam. Naam, naambiwa kuna Lawrence kutoka eneo la Eastleigh hapa Nairobi anapiga simu. Habari yako Lawrence?
Poa sana.
Naam, kama una swali lolote kwa Bwana Clarence Mwakio kuhusiana na Tong il Moo Do, unaweza tueleza?
Nzuri sana.
Naam. Halo.
Halo.
Naam, unatupata?
Nawapata. Unajua leo ndio mara yangu ya kwanza kupiga hiyo line.
Naam.
Na nilikuwa nataka tu kutuma risala zangu za rambirambi kwa hii timu ya Brazil. Hiyo yenye ilipata ajali ya ndege.
Naam. Shukran sana, shukran sana na wamepokea risala.
Sawa.
Asante sana. Na kuhusiana na Tong il Moo Do tunaendelea, manake tumeona mashindano mengi Kenya yameandaliwa kama nilivyokuambia, Korea Kusini walikuja wale wasimamizi. Pengine unaonaje jinsi mambo yanavyoenda hivi sasa, kila kitu shwari ama
Kwa hivi sasa mambo mengi yanaenda shwari. Tunashukuru tumekuwa tukipata ufadhili katika kutoka sehemu mbalimbali, especially kutoka Wizara ya Michezo. Tumepata support kubwa kutoka huko na vile vile tumeweza kupata equipment ambazo zimetuwezesha sisi kuinua standards za mchezo. Na kwa hivi sasa tumebakia kidogo tu, tunataka kuequip area zetu zote ama zile regions mbalimbali, alafu baadaye tunajua mchezo utaenda shwari zaidi. Yeah.
haujafika kimataifa kama ulivyosema, mna mipango ya kufanya ufike mpaka, maanake tunajua Wakenya wana hamu ya kujiunga na mchezo kama hii, waweze kuwakilisha Kenya katika hata miaka ijayo katika mashindano ya Olimpiki.
Naam, naam.
Naam.
Shirika letu la kimataifa linatia bidii sana kuwezesha mchezo huu uende Olimpiki, na ni jukumu letu kama Kenya, Afrika na ulimwengu mzima kuweza kuboresha mchezo katika nyanja mbalimbali na kuweza pia kuzihusisha na serikali na local Olympic committees. Na kwa mpango huo tumeweza kuandaa mashindano ya kimataifa hapa Kenya ambayo yamekubalika na World Tong Il Moo Do Federation kama tournament ya kila mwaka ya kimataifa ya kipekee ulimwenguni ambayo inaandaliwa hapa Kenya. Kwa hivyo hiyo tournament imetusaidia sisi kama Kenya na Afrika kuweza kufanya mchezo uendelee kuwa bora zaidi, na pia vile vile kuweza kupatia wanafunzi wetu ama wachezaji wetu opportunities za kuwa exposed. Na baada ya yale mashindano kuanza hapa Kenya, ndio tumepata pia goodwill zaidi kutoka katika Wizara ya Michezo kuweza kupeleka wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali na pia training mbalimbali. Tumeenda training mara mbili, moja tulienda Iran na wachezaji wanne na ingine tukaenda Thailand na wachezaji watatu.
Naam. Naam, yupo mwingine anapiga simu, Mumba kutoka eneo la Watamu, na swali. Halo Mumba.
Hello.
Habari yako?
Mzuri brother.
Una swali gani kwa Bwana Clarence Mwakio na mchezo wa Tong il Moo Do kwa ujumla?
Hello.
Halo, nakupata.
Mzuri sana.
Naam, swali lako.
Mwanzo naomba kumsalimia hiyo Clarence
Naam.
Yes, shukrani sana.
na umwambie aje kupotea. Swali langu ni huku Watamu kuna watu wanapenda hiyo game. Lakini sijui kama wao wamejibidisha namna gani kufungua hizo ni gym ama wanaziita aje zao.
Naam, shukrani sana Mumba, atakujibu swali lako. Ni Mumba anasema kuhusiana na watu ambao watakujiunga kwa sekunde chache tu.
Shukrani sana Mumba. Tuna mipango ya kufungua kama vile tumesema mwaka ujao Kilifi, Kwale ziko kwa top of our list kule Pwani, na kaunti zote za Pwani tuna mipango ya kufungua vilabu by end of next year.
Naam, barabara zote zinaelekea Mombasa tarehe 17 mwezi Disemba. Unaweza ambia tu kwa ufupi watu watarajie nini na ratiba itakuwa vipi?
Naam. Tarehe 17 tunakaribisha pale Mama Ngina Drive kuanzia saa 4. Mashindano yatakuwa makali sana na vile vile tunatarajia pia wageni mashuhuri kuja pale. Waziri wetu wa michezo pia alisema atakuja kuhudhuria. Kwa hivyo nafasi hii ni kwa wachezaji wetu kuweza kujiexpose, kwa vile tutatumia pia tournament hii kuweza kuselect wachezaji ambao watacheza katika national team mwaka ujao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunatarajia mashindano mazuri sana na karibuni sana.
Bila shaka watu watafurika kuweza kutazama mashindano jinsi yanavyoendelea. Kufikia hapo, unajua wanasema sana ikizidi sana basi kila siku si nzuri sana. Japo mwelekezi wangu pia kidogo leo nimezidi sana. Kufikia hapo tunabudi ila kukunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Madheka usijali, dakika moja tu. Nasema tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa ndani ya Zilizala Viwanjani. Asante sana.